Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-ghani al-hamid alladhi sawwa fi zawiyati al-wafati bayna al-ghani wal-abid. Wassalatu wassalamu ala al-habibi sayyidina Muhammad alladhi da'ana ila kulli amrin rashid wa ala alihi wa sahbihi wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله تعالى إلى يوم يتحقق فيه الوعد والوعيد. أما بعد، Qur'ani imesomwa hapa, akatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaswaliwa Bwana Mtume Muhammad mahala hapa, lakini nataraji na dua zitaombwa hapa. Haya yote haya Mwenyezi Mungu Mola wetu ayaunganishe iwe ndiyo dua ya kumuombea mama yetu na ayakubali. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu, lakini nataka nikuulize hali yako vipi? Kaifa haluk? Una hali gani mpaka sasa hivi? Kaifa haluka ma'al haya? Bal kaifa haluka ma'a Allah? Una hali gani na Mola wako na una hali gani na maisha yako? Usikae tu ukawa hujui una hali gani, ili litakuwa tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiitazama vizuri Qur'ani utaona katugawa sisi watu wote mafungu manne, watu wa dunia nzima tukiwemo si hapa. Kwenye haya mafungu manne, fakaifa haluk, wewe hali yako ni ipi? Hali yako na maisha, lakini hali yako na Mola wako. Tumempata Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fungu la kwanza aliloliweka duniani ni wale watu wana maisha ya dhiki duniani na wanasubiri maisha ya dhiki baada ya kufa. Hili ndiyo fungu la kwanza. Kaifa haluk, wewe hali yako vipi? Yani kuna watu staili ya maisha yao mpaka sasa hivi ni kana kwamba ana uraia pacha, ni diaspora. Yani duniani hapa ni kama alishaondoka zamani, lakini na anakoelekea akhera hajafika. Dhiki za kupandana usiku na mchana, na anasubiri kwenda kupata kibano baada ya kuzikwa. Dhiki mara mbili. Ikoje hali yako hadi muda huu? Lakini kuna fungu la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana fungu la pili kaliweka, ni wale watu watakaopata raha sana hapa duniani, watakirimiwa watakalo wanalipata, lakini baada ya kuzikwa ni kwenda motoni. Raha yao mwisho hapa, wakishakufa habari yao ngumu. Wewe hali yako ikoje? Kuna aina nyingine ya watu watapata tabu hapa hapa duniani tu, dhiki kweli. Yani ana maisha ya dunia hii, anatamani kila akiamka asubuhi aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa sababu leo ngumu kuliko jana, kuliko jana. Lakini hapa hapa tu siku akifumba macho anasubiri kupokelewa na malaika, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'aduna nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ili ni fungu lingine ili. Wao wana dhiki duniani tu, lakini akhera mambo yao mazuri. Wako watu wengine wao watapata raha kote kote inshallah, na Mungu atutie huko sisi. Hawa kawataja Mwenyezi Mungu akasema, inna awliya Allahi la khawfun alaihim fil hayati la khawfun alaihim wala hum yahzanun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ili ndiyo kundi na muomba Mungu atutie sote hapa, yani maisha matamu duniani. Ukiamka kama leo asubuhi nyumbani pale, walillahi alhamdu, wako watu hapa, basi mezani au kwenye busati kuna supu za aina zote. Ziko supu zimezunguka hapo za kila aina.
Anachagua mkono wake aupeleke wapi. Asubuhi kama hii nianzie kwenye pweza, labda supu ya pweza ipo, niende kwenye samaki yuko, tasi yupo, na hivyo atakalo lipo. Wako watu duniani walillahi alhamdu, sio tena mawazo atakula nini, hiyo mawazo yashafutika. Hafikirii atavaa nini, yalishaondoka hayo. Lakini kuna na mtu hafikirii akitaka kusafiri atasafiri vipi, watoto wake atawasomeshaje, yuko hivyo. Lakini na akhera anasubiri kwenda kupata mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hali yako vipi? Hili ndio jambo langu la leo. Hadi muda huu unajionaje? Maisha yako ya dunia yanakwenda vipi? Na ukipiga picha unakokwenda kupoje? Usiwe mpaka muda huu una uraia wa duniani na akhera. Duniani hapa dhiki, unangojwa akhera hujafika. Hali yako iko vipi? Basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri duniani, akatupe na maisha mazuri akhera, na kule akhera akatuweke na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Jipime hali yako iko vipi na utaelewa vizuri hali yako. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.